Neema ya Mungu ikufunulie kitu kwenye kichwa yako. Neema ya Mungu ifunue jambo kwenye moyo wako. Mambo haya nimeyaona kwa wazi, mambo haya nimeyaona kwenye maisha yangu, namna ambavyo waliotaka kunifunga walishindwa kunifunga kwa sababu ya lile neno nililosimamia. Maana roho hafungwi. Jinsi ambavyo majibu ya maombi yalijibiwa kwa kadri nilivyosimamia neno. Anasema neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Tena asemi ombeni mnalojua, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Neno. Watu wenye neno, ombeni neno likikaa ndani. Hivi kweli mimi nataka kuhubiri, nimeliona neno, naomba nimtumikie Mungu, nisimtumikie? How? Mimi naomba kumtumikia Mungu, mimi naomba kuhubiri. Ndio maana amesema ombeni mtakalo. Wewe mhubiri mwenzangu unayeniangalia, kijana ambaye una kiu ya kuhubiri, umelisoma neno, amesema omba utakalo, umeomba kumtumikia Mungu. Sasa usianze kulalamika, unajua mimi pale nikianza tu askofu ananiangalia jicho pembe. Sikiliza, askofu akikuangalia jicho pembe kwa sababu ya kile ulichoomba sawasawa na neno, hataweza kulifunga lile neno, litamfunga tu. Nenda kaangalie wahubiri wote ambao walisukumwa na mababa zao wa kiroho, nenda kaangalie, ndio wahubiri wakubwa kwenye hii dunia, sio Tanzania peke yake, ni wahubiri wakubwa, ni watu ambao wamelishika lile neno na wengine wamekuwa wakuu kuliko wale waliotaka kuwafunga. Kwa nini? Kama umetumwa kuhubiri, inuka, nenda kafanye ile kazi. Kama umetumwa kufanya kazi, nenda kafanye ile kazi. Ombeni lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo neno ndilo linaruhusu watu kupata kile ambacho wanatakiwa kupata katika maombi yao. Kwa hiyo waombaji, hii ni sehemu yako, hii ni sehemu yako kabisa, kwamba katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7 ambapo neno la Mungu linasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Mimi kama kuhani na wewe ni mtazamaji wangu, namuomba Baba yangu aliye mbinguni akasikie kile ulichosikia katika neno na unachoenda kukiomba. Anayetaka kuihubiri Injili baada ya neno hili kumjia, na akaombe, Baba aliye mbinguni atakutendea. Na yule aliye mgonjwa na amesikia Mungu ni Mungu aponyaye, na akaombe uponyaji, na Baba yangu aliye mbinguni akakuponye. Na yule aliyetasa na amesikia Sara alipata mwana, amesikia Hana alipata mwana, amesikia Ibrahimu alipata mwana, na yeye anaamini Mungu ni Mungu wa wanaozaa, basi na ukaombe sawa sawa na neno, na Mungu akakutendee. Na yule aliye na roho ya uoga na roho ya mashaka, na anajua sisi hatukupewa roho ya uoga, na akasimame katika zamu, amwambie Bwana, nalinena neno lako kwa ujasiri, nimemsikia kuhani wako akatupa neno kwa ujasiri, nami naiondoa roho ya uoga, woga kukataa kufanya biashara, woga kuogopa kuanzisha kazi njema. Nimeanzisha kampuni yangu lakini nimeweka kwenye mafaili. No, nenda kaisajili na ukaombe sawasawa na neno, na Bwana akafanye. Na wale walio katika mafarakano ya familia, mafarakano ya ndoa, na wanaanza kusema ndoa si chochote, ndoa ni uchungu. Hakuna Mungu aliweka uchungu kwenye ndoa. Uchungu uliwekwa kidogo tu kwenye kuzaa na sio kwenye ndoa. Ukamwombe Bwana, neno likakutenge na uchungu wa ndoa yako, neno likakutenge na uchungu wa utumwa wako, maana neno linatenga. Yeyote aliyeshikwa na misiba ya aina yoyote, neno la Mungu linasema ukikaa ndani yangu na neno langu likaa ndani yangu, na nasema ukaombe kabla ya Jumapili ijayo, ukasimame na kushuhudia ya kwamba ule uchungu, ile misiba nimetengwa nayo sawa sawa na neno. Aliye na huzuni na akaombe, akamwambie Bwana, furaha yangu ni neno lako, furaha yangu ni kuingia nyumbani mwako, furaha yangu ni kulishika amri zako, na sasa nimesikia sheria yako. Na ukaombe, na Bwana aliye Mungu akakutenge na uchungu, akakutenge na msiba, akakutenge na vifungo, akakutenge na utumwa, akakutenge na woga. Wahubiri wa Injili, simamia neno, tembea na neno, tembea na kweli, Nenda na kweli, simama sawasawa na lile neno na ule wito. Baba yangu aliye mbinguni akakutazame maombi yako, akatazame neno ulizosikia, akatazame neno ulilosimamia, naye akafanye. Mungu wa mbinguni akakubariki, Mungu wa mbinguni na akakujibu. Neno hili ulilosikia na utakalolisoma katika kitabu likawe roho kwenye maisha yako, likakuumbie imani ya kushinda, likakuumbie imani ya ujasiri, likakuumbie imani ya mafanikio, likakuumbie imani ya uponaji. Na Bwana aliye Mungu akakutumie. Utukufu utabaki na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hata milele. Basi mimi ni kuhani wako James Josephat Nyasika, nikutakie mafanikio mema katika kile utakachosimamia siku hii ya leo, na tukutane tena sehemu ya tatu, nguvu ya neno, kutendea kazi neno. Mungu akubariki sana, asanteni sana, amen. Mungu akubariki.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni